Mtazamaji wa Lokoma TV, tayari kilele cha wiki ya mwenye nchi, wiki ya Simba imetamatika kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Power Dynamos kutoka nchini Zambia. Boli imepigwa, show imeonekana na maandalizi yalikuwa makubwa, huku mgeni rasmi akiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliye mbele yetu sasa ni katika ile timu ya mipango mipya ndani ya klabu ya Simba, ndani ya wale wajumbe walioingia wakiwa na idea nyingi bora, huyu ni miongoni mwao. Nikiwa pale Coco Beach aliniambia vitu vingi sana siku moja kwamba si mlikuwa mnaiona Fiesta, sasa tutaleta Fiesta ya Simba ambayo itakwenda kuweka historia. Kiongozi, kwanza tukumbushe jina lako ili Tanzania wajue naongea na nani.
Unaongea na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club CPA Issa Masudi.
CPA Issa Masoud. Kwanza nataka unipe malengo ya tukio zima kwa jumla, kuanzia kupandisha kibegi Kilimanjaro mpaka kutamatika leo kwenye mechi ya Power Dynamos. Taasisi ya Simba imefanikiwa kwa kiwango gani?
Sisi tumefanikiwa sana, tumefanikiwa kwa zaidi ya 95%. Tunasemaga zile tano tunaziacha kwa sababu sisi binadamu, mwisho wa siku binadamu naye anakuwa na ana mapungufu yake, kwa sababu muone kufanikiwa kwa 100% hiyo ni Mwenyezi Mungu. Malengo yetu sisi yalikuwa makubwa. Kwanza of course ilikuwa ni kujumuika na wana Simba Sports Club. Lakini tunajumuika vipi? Lazima tutengeneze mazingira ya kuwaleta, mazingira ya kuwaita, ambayo ndio unaona mengi yamefanyika kwa maana ya kibegi na kadhalika na kadhalika. Lakini pili ilikuwa swala zima of course la mapato, hela kifedha, ambalo of course wenyewe mmejionea sold out. Tumeweka historia ya kuuza tiketi zote ndani ya muda wa siku 4 tu, kwa maana ya siku 3 kabla ya eneo ya tukio lenyewe. Na watu walikuwa wanahisi masiala, lakini it's true, tumeuza tiketi zote zimeisha. Na bado kuna watu wengi tunasikitika walibaki nje. Lakini cha mwisho of course ni kujumuika na wanasimba na kuangalia kushuhudia kikosi chetu kipya tukikitangaza mbele ya hadhara ya wanasimba Sports Club na wananchi wote kwa ujumla.
Kuna dhana inasema kwamba achekae mwisho hucheka sana. Hii imewasaidia Simba kwa kuwapisha watani wenu watangulie, halafu nyinyi mchukue daftari mkae pembeni mnoti vitu ambavyo havikuwa sawa, halafu nyinyi mfanye hili mlolifanya bara, kushitua bara zima la Afrika.
Hapana. Na wengi wanahisi labda kwa sababu ya yani baada ya wao kufanya ile tukio ndio tumefanya sisi. Sisi tumekaa kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi tarehe 10 mwezi wa 6. Haya mambo yote unaona yanatokea hapa yalipitishwa kwenye hicho kikao. Baada ya hapo kilichokuwa kinafuatia ilikuwa ni utekelezaji. Sasa just imagine tarehe 10 mwezi wa 6 mpaka leo unazungumzia tarehe 6 mwezi wa 8. Ni almost karibu miezi miwili hiyo, si ndio? Yes, sisi sio. Na wakitaka kuamini hilo wao basi wasubiri sisi tufanye afu waje wafanye wao. Mimi nafikiri inaweza ikawa ni worse zaidi. Inaweza ikatokea ikawa mbaya zaidi ya kwao, kwa sababu watakutana na bars, tunasema zile tuna rise bar, kuzivuka kwao itakuwa ngumu mno. Ni bora tu waendelee kuwa wanaanza wao, wasije kuthubutu wakasubiri sisi tuanze alafu waje kufanya wao. Wanaweza wakajikuta wameingia kwenye matatizo makubwa mno. Sisi sasa hivi tutakaa kikao tutakufikiria sasa baada ya kuweka hii bar kuwa juu kiasi hiki tunaivuka vipi? Sisi tunajipa changamoto wenyewe. Hii kwetu sisi tayari ni changamoto. Mwakani tunafanya nini zaidi ya hiki ambacho kimefanyika leo?
Tunataka turudi kwenye timu sasa. Tumeanzia kwenye kibegi na mambo yanafanana. Kabla sienda kwenye timu kwanza, nataka kuniambia ubunifu. Hili ni eneo ambalo nilikuwa nakufikiria kichwani. Kila nilichokuwa nakiona nilikuwa naona uruge hivi, naona uklauzi hivi, naona ukusaga hivi. Nikasema leo kuongea na CPA tukiwa pale Coco Beach, ukaniambia kwamba Simba tutafanya kitu ambacho ni next ya next level. Ubunifu huu umejisawiri kutoka wapi? Ni kina nani hao ambao wametuletea hicho tunachokiona sasa?
Kwanza mimi ngoja nikwambie ukweli tu. Kwanza nashukuru katika kitu ambacho tumefanikiwa Simba Sports Club na wapinzani wetu watapata tabu sana, ni kuwa na mtu anaitwa Imani Kajura CEO. Ni mtu mmoja ambaye ameishi kwenye ile eneo kwa muda mrefu sana toka akiwa CRDB. Yeye ndo mtu wa kwanza alileta ATM nchi hii, ATM unazoziona yeye ndo alileta. Akatoka hapo akaenda NMB. NMB hii unaiona sasa hivi imekuwa branded, ni yeye.
Akaenda Postal Bank. Postal Bank hii unaiona imekuwa branded ni yeye. Baadaye akatoka akaanza kufanya shughuli zake sasa akiwa kama consultant wa masuala ya marketing pamoja na business advisor. Kwa hiyo anapokuja sasa anakutana na watu kama vile sisi tena, na sisi tunatoa mawazo yetu, tukichanganya kwa pamoja unakutana na jambo likubwa kama hili. Yaani hapa kuna mambo mengi sana tumeyakata hapa, tumeacha. Walikuwa yafanyike leo, lakini tumeyakata, tumeacha. Moja of course kwa sababu ya protocol iliyokuwepo, protocol ilikuwa kubwa sana. Lakini pili kwa sababu ya muda, yani muda ulikuwa utoshi. Tulikuwa na mambo mengi ya kufanya leo, mengi tumeyakatakata, hayakutokea hapa leo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa mfano kama tukio la kutambulisha wachezaji, tulikuwa tumedesign kitu tofauti kabisa ambacho leo hakijafanyika. Tutakifanya next time of course, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uhai. Kwa hiyo tuna vitu vingi shekhe, tuna vitu vingi sana. Sisi ndo tunakuja CAF wamekaa wakasema kwamba Super League izinduliwe hapa. Tutakuja na kitu tofauti sana kwenye uzinduzi wa Super League. CAF wenyewe tutawashangaza. Nafikiri inawezekana wakaanza kututumia hata kwenye maeneo mengine.
Tuende kwenye pitch sasa. Timu imekaa Uturuki, kocha na mambo mengine yote, timu imerudi Dar es Salaam, mchezo wa mbele za macho, manake huu sasa tunaona dunia nzima. Performance wise, nataka uniambie kila ulichokiona, hasa hasa ukidokoa kidogo kwa wale wachezaji ambao ni mara yao ya kwanza wanaikanyaga touch ya Simba Day, hasa wale wa kigeni. Naomba unipe namna ambavyo unaona wewe kwa macho yako ya uongozi, kipi macho yako ya macho mpira.
Ya, mimi nashukuru Mungu kwamba wachezaji ambao tumewasajili wa kigeni of course wengi wameingia kama vile walikuwepo kabla. Kwa maana tulikuwa na wasiwasi wangeweza kuogopa ile crowd kwa sababu wengi wametoka katika timu ambazo wakicheza hawapati crowd kubwa kama hii. Yani kwa maana idadi ya watu wakiwa uwanjani wamejaa full park kiasi hiki. Tulihisi wangeweza kuwa na uoga ule wa kucheza, lakini wameonyesha kwamba wana uwezo wa kucheza kama ulivyomuona Che Malone amecheza vizuri kabisa perfect. Ngoma alivyoingia, Onana ndo kabisa usiseme. Miquissone of course hapa ni nyumbani kwake, hatuwezi kumuongelea sana. Kwa hiyo anajua hata chochoro za uwanja wote anaujua, wapi kuna bonde wapi hakuna, anajua. Kramo kila saa alikuwa anautaka unamuona, ingawa tunaweza tukasikitika tu kwamba kwa bahati mbaya au bahati nzuri hatukupata nafasi ya kutumia wachezaji wetu wote kwa sababu wenzetu waligoma kwamba tusitumie wachezaji wote, tutumie idadi sawa na wao wachezaji wao waliokuja nao. Kwa hiyo ndio maana unaona hatukuweza kutumia wachezaji wote, lakini tulikuwa tumepanga first half wanaingia wachezaji wengine na second half wanakuja kucheza wachezaji wengine, lakini wao walikataa wakasema hapana, tuchezeni kama kwa idadi sawa na sisi. Kwa hiyo tulikubaliana idadi ya substitution kama ulivyoona. Kwa hiyo ndio maana unaona wachezaji wengine hawakutumika.
Fupi kwa wana Simba la mwisho, unaona mafanikio kwa maana mataji yakirudi, sawa, wewe sio mtabiri, lakini kwa unavyokiona unaweza kudhania nini?
Aliongea rais wetu wa heshima Mohamed Dewji Mo pale wakati anatoa speech yake alisema nia na madhumuni, yani picha ambayo anayo vision ni ya Simba kuwa klabu namba 1 barani Afrika. Unakuwaje namba 1 barani Afrika? Lazima uchukue mataji. Na usajili wetu sisi unaeleza picha nzima ya mbele tumelenga kitu gani. Sisi hatujalenga tu kuchukua ligi ya ndani. Si kikosi chetu kilichomaliza msimu uliopita, tungeamua tuseme kwamba tunataka kuchukua tu ligi, tulikuwa na uwezo wa kuongeza tu watu wawili watatu basi na tukachukua hii ligi. Sio, umeelewa? Lakini tukasema hapana, sisi nia yetu bado tunalenga sana kulileta lile kombe la klabu bingwa Afrika hapa. Kwa lazima uwe na wachezaji ambao wana hadhi hiyo. Na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji tuliwaacha kwa sababu tuliwaona kimalengo hawawezi kutufikisha kule tunapotaka kwenda. Kwa hiyo tukaleta wachezaji wale tumeingia gharama kubwa sana kama alivyokuwa anawatambulisha Ahmed Ally. Tumevunja mikataba mikubwa mno ya wale wachezaji. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku kama una uwezo kuanza kuchukua wachezaji wakubwa kama wale, nia na dhumuni letu sisi ni kwenda kuchukua klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo haya makombe ya ndani haya yatakuwa ni back to back. Yaani tunachukua, tunaweka, tunachukua, tunaweka kadri tunavyokuwa tunataka. Na tumeanza. Na of course na mmeona program yetu ya youth ya wachezaji vijana ile, mmeiona. Wale wachezaji wako zaidi ya 150 wanaendelea kuchujwa. Tunataka kuja kuwa na kikosi ambacho kina wachezaji wengi ambao ni wa ndani wazawa, lakini wana standard ya hali ya juu. Lakini vile vile na kuuza na kuviuzia vilabu vingine vya Tanzania ambao mpaka sasa hivi bado hawataki kutengeneza wachezaji. Sisi tunataka tuweze kutengeneza wachezaji. Tumeinvest kiasi kikubwa sana kwenye youth. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana kwenye
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.